Lakini Maimuna, nimekuja kununua nyumba na nyumba inauzwa milioni 40. Zaidi kwenye begi na milioni 50. Samsoni, unakuwa kama hujiamini, hebu katazame kwenye begi lako, pesa zimeongezeka. Na hata nyumbani kwenu, chumbani kwako pesa zimejaa. Sijui kama utazitumia leo na kuzimaliza. Aliongea Maimuna huku akicheka. Lakini Maimuna, nina jambo kidogo. Jambo gani? Mlisema kwamba nikinunua nyumba ni lazima niache wazi vyumba vitatu. Vya nini? Chumba cha kwanza inabidi uweke freezer ambao utakuwa unaweka vichwa vya binadamu na miguu na hata mapaja, mbavu kwa ajili ya supu utakayokuwa unaipika hotelini kwako. Walimwengu ni lazima waonje nyama ya binadamu. Chumba cha pili utaweka majeneza ya kuwekea fedha na madumu ya damu kama kinywaji. Na chumba cha tatu ni cha kwangu, ndio ambacho nitakuwa naishi. Hivyo basi hakuna mtu kufungua zaidi yako, na sasa waweza kwenda. Aliongea Maimuna huku mimi nikitoka kuelekea sebleni. Samanini kwa kuwachelewesha, tumbo linasumbua sana. Oh, pole sana, hali ya hewa hii. Waliongea huku wasijue nini nilikuwa nikifanya. Mimi naona tusimung'unye maneno, acha tumalizane mapema ili nifanye utaratibu wa kuhamia. Niliongea huku nikitoa pesa zilizokuwa kwenye begi langu. Kiukweli nilishangaa sana kuona pesa zimejaa kwenye begi. Nilizitoa na kuwahesabia, kuwalipa, na nyingine kama milioni 5 nikampa Hasani kama dalali. Jamani, mimi naondoka. Oh, tunashukuru sana, lakini si tunaondoka sasa hivi yani. Shika na funguo yako jamani. Hapana, hapana jamani, mtaondokaje bila kujiandaa? Mimi sijafukuza. Hapana, tuna vyumba vingine, kwa hiyo wewe chukua funguo yako. Aliongea mmoja wa wanafamilia wale, huku wengine wakitoka na nguo zao. Walipoondoka, kwa kuwa si mbali kutoka kwetu, nilifunga mlango pamoja na geti na safari kuelekea nyumbani ilianza. Kwa kuwa nilikodi bodaboda, sikuchelewa kufika nyumbani. Nilipofika nilishuka, nikamlipa bodaboda na mimi nikaingia ndani. Nikakuta mama na Dailiza wakila chakula. Mama, shikamoo. Marahaba. Vipi, ndio umerudi baba wewe? Ndio mama, nimetoka kununua nyumba. He, Samsoni, hivi umo kichwani mwako kuna akili kweli? Yaani pesa za mkopo mwanangu ununulie nyumba, unataka hawa watu wako waje watufilisi? Hapana, jambo nilofanya ni jambo jema. Sasa wewe unataka tuishi humu ndani hadi lini? Nyumba ya udongo, makuti mama kweli? Kumbuka Samsoni, nyumba ya matope na makuti ndio zimekulea hadi ukafika hapo ukawa na akili ya kununua na nyumba. Ni kweli mama, lakini kuhusu mkopo mi nitalipa. Niliongea ili mama aniamini kwamba ni kweli nimekopa zile pesa, japo siri ilikuwa ni yangu moyoni mwangu. Niliamini kwa kuongea uongo mama asingegundua kwamba mimi nina pesa za majini, maana naishi na jini bila mama kujua. Japo vitu nilivyovivaa vilimstua na kuhisi huenda mimi ni mmoja wao. Maisha yaliendelea, hatimaye tukahamia kwenye nyumba mpya, huku mimi nikiishi na jini bila mama kujua. Tulipofika sasa, vitu vyangu kama kawaida, nilichukua tunguli zangu na kuziweka chini ya uvungu, huku chumba kingine nikiwa nimehifadhi vichwa, miguu pamoja na mikono na baadhi ya viungo vya binadamu. Nilifanya haya huku milango mingine pamoja na chumba changu nikiwa nimevifunga na kufuli kila chumba, huku nikiwa nimefungua hoteli kubwa sana pale mjini Makete mkoani Njombe. Hapa naweza nikasema kwamba nililisha watu nyama na mishikaki ya binadamu, supu za binadamu, na watu walikunywa hata damu, kwani nilikuwa nawachanganyia watu kwenye juisi ya kutengenezwa kwa mikono. Hakika nilikuwa mchawi na hoteli yangu ilikuwa haipungui wateja, na sio wenyeji tu, hata watu wa mikoa tofauti tofauti hapa nchini walikuja hotelini kwangu na kuwasifia wahudumu wangu waliokuwa majini, ingawa hawa kwa macho ya nyama walikuwa wanajua ni binadamu wa kawaida. Ukweli ni kwamba hoteli yangu Ilikuwa ina wahudumu majini. Niliona hivyo nitafanikiwa kuchanganya nyama ya binadamu na ya ng'ombe na mtu asijue kuliko binadamu ambao wangeniharibia. Siku moja nikiwa nimetoka kazini kwangu, huku nikiwa na furushi la pesa nyuma ya gari yangu aina ya Prado, nikiwa njiani nilikutana na gari ndogo ya abiria aina ya Costa, maana ndani yake kulikuwa na watu ambao pia walikuwa wakiimba Yesu okoa. Nilipaki gari yangu pembezoni mwa barabara, nilinyosha kidole nilichokuwa nimevaa pete ya kichawi niliyokabidhiwa kule kuzimu. Nilitamani sana kuwaua, maana hotelini kwangu nilikuwa nimeishiwa nyama ya binadamu. Nitaka kupima nione huyo Yesu wao ana nguvu gani za kumpinga Lucifer anapotaka kufanya kafara zake. Eti Yesu anaokoa. Washenzi wakubwa nyie. Jini Makata, nataka nyama ile haraka sana. Niliongea kwa ukali huku macho yangu yakibadilika na kuwa macho ya chui. Baada ya sekunde chache ile Costa ilipinduka na kujiviringisha mara tatu na hakuna aliyepona hata mmoja. Nilipona nimefanikiwa, nilipanda kwenye gari yangu huku nikicheka kwa kebei na dharau. Nilijua mboga zitaletwa sehemu husika. Niliendelea na safari ya kurudi nyumbani. Baada ya lisaa nikawa nimefika nyumbani kwangu, nikapiga hodi na hatimaye dada Eliza akanifungulia geti na kuingia. Oh, wow, jamani kaka huyo. Jamani Samsoni, siku hizi naona mambo yako sio mabaya. Gari nzuri. Kweli ni mkopo huu ndio umekubadilisha? Ndio dada. Kwani hupendi ya maisha? Biashara zangu tu zinaniendea vizuri. Sasa kwa nini nisinunue gari? Biashara haifungwi, sio asubuhi wala usiku, watu wanahudumiwa tu. Sikuwezi. Hapana dada, usiogope. Maisha ni mpangilio tu. Ukizaliwa maskini sio kwamba ndio utakufa maskini, la hasha. Ukifa maskini utakuwa umependa mwenyewe. Haya, naona siku hizi mdogo wangu una upepo wa kibiashara zaidi. Aliongea dada yangu huku mimi nikienda ndani. Nilipoingia nilimkuta mama akiwa amekaa huku mimi nikiwa nimeshikilia lambo iliyojaa pesa. Mama, shikamoo. Marahaba Samsoni, ndio umerudi? Ya, ndio mama. Mwanangu, hizo zote pesa? Ndiyo mama, pesa zote hizi. Hongera kwa mikopo. Kiukweli mama alikuwa amini hata kidogo kwamba mi nimekopa. Ingawaje niliamini kwamba asipojua ndio ataishi siku nyingi. Sawa mama, nipo chumbani kwangu. Sawa mwanangu, najua umeshashiba supu. Kiukweli mama, nimeshiba sana, hebu nikajipumzishe. Haya, sawa mwanangu. Niliagana mama yangu huku mimi nikienda chumbani kwangu. Nilipoingia nilitoa pesa nilizouza na kuziweka chini ya uvungu wa kitanda. Nilipomaliza nilijilaza kitandani. Nikiwa sijapata usingizi, nilishangaa kuona simu ikiita mfukoni mwa suruali yangu niliyokuwa nimeivaa. Nani tena huyo? Nilijisemea huku nikitoa simu. Nilipotazama ni nani aliyepiga, nilipotazama vyema niliona ni namba ya mganga. Nilipokea. Alo mzee, shikamoo. Naam Samsoni, marahaba. Vipi hali yako? Vipi hali yako mjukuu wangu? Mzee wangu, hali yangu ni nzuri tu mzee. Vipi, kwema huko? Huku kwema, huku kwema. Ila nilikuwa nasema hivi, kuna kikao cha wanachama wote kitafanyika kwako. Kwako kitafanyika kwako. Mjukuu wangu kitafanyika kwako. Mzee, kwangu tena? Wakati mama na dada naishi nao? Umenielewa vibaya Samsoni. Namaanisha pale hotelini kwako. Nacho kitafanyika usiku wa manane, mida saa 8 usiku, kikao hicho. Sijui unanielewa? Usiku wa manane Samsoni, usiku wa manane kikao. Kikao hicho ajenda kuu ni kwamba
Sasa unahitaji mtoe mama yako kafara. Ajenda kuni hiyo. Unatakiwa umtoe mama yako kafara. Mjukuu wangu kafara anatakiwa. Kikao kitafanyika hotelini kwako. Unalipata lakini mjukuu wangu alipata.
Mzee, unasemaje?
Najua umenisikia, najua umenisikia. Maana sasa hoteli ni kubwa, una maduka mengi, una magari. Sasa ukishamtoa mama yako kafara, tutakuletea wateja wengi, pia utapandishwa cheo na Lucifer. Hivyo usipinge, usipinge hilo swala mwanangu, usipinge. Pia inabidi ufanye maandalizi ya kutosha. Maandalizi ya kutosha ufanye, Samsoni, maandalizi ya kutosha.